Bwana mchambuzi wa boli Isike, kwema, mambo yanaenda bwana.
Naam, kwema kabisa, namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Asubuhi leo tumeamka na ukaguzi wa uwanja wa KMC Complex.
Naam, ndio.
Wananchi wana maana gani?
Maana kwa mantiki ya kwamba tukio la leo lile walilofanya pale lina maana gani? Tukio ambalo limewekwa zaidi kwenye siasa za Simba na Yanga, tukio ambalo limewekwa kwenye picha ya propaganda zaidi kuliko tukio la kimpira. Kwa kauli ya mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, namzungumza Ali Shabani Kamwe, kupitia ukurasa wake wa Instagram usiku wa jana aliweka bandiko likitoa taarifa kwamba leo asubuhi ataongoza jopo la mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga kwenda kutembelea matembezi maalum ndani ya uwanja mpya ambao watakuwa wanautumia kwenye michezo ya NBC Premier League na mashindano mengine ya ndani, ukiacha ya kimataifa pekee ambao watakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia mechi ile yenye hadhi ya Simba na Yanga ambayo pia itakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo taarifa hii ikawa imepokelewa kwa mtazamo mkubwa na mshawasha mkubwa. Leo tumeshuhudia mashabiki wanachama wa klabu ya Yanga wakiwa wengi asubuhi na mapema, wakiwa na mafagio, wakiwa na wana nyenzo mbalimbali za kusafisha uwanja. Lakini pia ilionekana maji wakimwaga maji katika ishara kwamba matembezi yao yamedhamiria kweli kurudi katika ubora wa kupasha habari wa Tanzania. Mimi kama mchambuzi nilikuwepo, bahati nzuri. Mimi kama mwandishi nilishiriki ili tukio. Lakini tukio hili kwangu mimi limeniacha na maswali mengi kuliko majibu yake. Nimeona zaidi upande wa siasa zetu za mpira wa Kariakoo kuliko kuona ile theme ya kimpira ikienda kufanya kazi. Naelewa Yanga wakiwa kwa wakati huo kwenye hali mbaya, ni ukweli usiokuwa na kificho, kupoteza mechi mbili. Sikumbuki mara ya mwisho ni lini kwenye hii miaka miwili mitatu Yanga kupoteza michezo na pia kupoteza mchezo na kufungwa magoli mengi kwenye kiwango alichopoteza dhidi ya Azam si goli moja na Tabora goli tatu, jumla wanapata goli 4, yeye akiwa kafunga goli moja tu. Sikumbuki mara ya mwisho ilikuwa lini. Kwa hiyo kwangu mimi hili jambo naliona kwenye picha ya siasa zaidi. Yaani nikiwa na maana ya kwamba nimeona Yanga wamekuja kufukia moto, wamekuja kupoza hisia zile ambazo zina mtazamo mkali kwa matokeo yao. Wamekuja kushusha pressure ya mashabiki na wanachama wa klabu yao. Wakati huu watu wasianze kuzungumza nini hatima Miguel Gamondi. Wakati huu wanajaribu kutengeneza mazingira kwamba watu wasijadili mdororo wa kimahusiano unaozungumzwa kati ya kocha mkuu na baadhi ya wachezaji wa klabu ya Yanga. Lakini pia wamejaribu kuleta hili tukio ili kuzima zile kelele za wapinzani wao wa jadi klabu ya Simba, kuendelea kuwazodoa. Hivyo sasa ni kama Ally Kamwe ameshift agenda, ameitoa agenda kuizungumza timu. Nikisema timu hapa namaanisha kwamba hapa ni kocha mkuu ambaye ni meneja ama kocha na wachezaji wake. Ameutoa mjadala huko, ameleta mjadala kwenye jambo la kuzungumza kwa wanachama na mashabiki sasa kwenye eneo la kuzodoana. Unaweza kuona namna ambavyo wamekuwa wakitamba leo, wanasema kabisa kwamba huu uwanja tumekuja kwa mai wetu. Yaani kitendo kutumia terminolojia ingawa ni lugha kali, lakini wana maana kwamba wamekuja eneo ambalo kwa mtu ambaye wanamtesa zaidi. Yaani wamekuja kwenye eneo ambalo inapatikana klabu ambayo wanaifunga zaidi katika historia tangu mpira umeumbwa nchi hii, kwamba ipo klabu ya Simba hapa ambayo ndio klabu walioifunga mara nyingi na ndio klabu ambayo hivi karibuni takriban mara 4 wameiadhibu. Kwa hiyo maana yake wanatengeneza hali ya kujiamini, alafu wanataka kutengeneza hali ya kuto kujiamini kwa wale wapinzani wao wakubwa. Hapa namzungumza Simba, lakini pia sitomsahau KMC ambao watakuwa wanatumia uwanja huu. Kwenye ile lugha ya kigeni nasema Yanga wanajaribu kurudisha ile superiority yao, ule utawala wao, alafu wanapeleka ile fear factor wanapeleka kwa klabu ya KMC na klabu ya Simba ili wajaribu kurudisha kisaikolojia klabu itulie. Na hii naielewa sana kwa sababu najua nini ambacho Ally Kamwe anakitaka kihubiriwe ama kizungumzwe kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Sasa hivi watu hawatazungumza pia jambo la Haji Manara. Sasa hizi watu watakuwa wanajadili jambo la Yanga kutua katika uwanja wa KMC, Yanga kufanya matembezi ya uwanja wa KMC, Yanga wameitisha Simba leo kwa kwenda kibabe katika uwanja wa KMC. Ile dhana kwamba mashabiki wa Simba wakitamba kwamba mkikanyaga uwanja wa KMC basi mjue ndo mmefika kwenye wakati wenu kuanguka. Yanga wanaonyesha kwamba tumekuja na tumesimama. Hii nimeiona kwenye picha ya siasa na propaganda.
Kwenye picha ya mpira sasa, kwenye picha ya boli, mimi na mtazamo wangu ambao naweza nikaweka hapa wazi. Mtazamo wangu wa kwanza, naendelea kuona namna ambavyo viongozi wa Simba na Yanga wanaendelea kuwadanganya wanachama na mashabiki wa vilabu vyao. Klabu ya Simba na Yanga vimezaliwa mwaka 1985 86, lakini miaka takriban 90 hivi vilabu vinagombania viwanja vya watu wengine. Inachekesha na kushangaza na kustajabisha. Mashabiki leo wa Yanga wanajipiga kifua kwamba ule uwanja wa KMC ni uwanja wao kwa sababu ni uwanja wa manispaa na wao wanalipa kodi. Hichi ni kichekesho. Lakini pia inachekesha zaidi kuona Simba wanawaambia Yanga, mkija uwanja wa KMC mmekuja ghetto. Yaani kirahisi tu wanaendeleza udhaifu, mimi nasema ni udhaifu wa kwamba hawana plan B kwa miaka yao yote, na wanaendelea kudhihirisha kwamba maisha ya kutokuwa na uwanja wao ni maisha mazuri tu kwao, kwamba tunaweza tukaenda kuvamia kwa mtu na pakawa kwetu. Kwa ile dhana kwamba kwenye nchi hii Simba na Yanga ni klabu kubwa. It's okay, inawezekana ikawa klabu kubwa, lakini pia zinawezekana zisiwe klabu kubwa, kwa sababu klabu kubwa inapimwa kwenye mambo mengi, miongoni mataji, si ndio? Miundombinu, namna inavyoendeshwa kisasa, hiyo ndio inaitwa klabu kubwa. Lakini Simba na Yanga wanadhihirisha wao ni klabu kongwe, kwamba wana umri tu mkubwa, lakini kwenye eneo la mafanikio ya miundombinu bado wanalegalega. Tangu Engineer Hersi ameingia kwenye muda wake wa uongozi wa awamu ya kwanza wa miaka 4, idea yake, wazo lake ilikuwa ni kuhakikisha Yanga wanapata uwanja wao wa takriban watu 20,000 pale pale katika uwanja, katika jengo, katika makao makuu yao pale Jangwani. Lakini ukiangalia ashakaa karibia nusu ya muda wake kuongoza, lakini hauoni hata tofali ikianza kupigwa pale Jangwani. Lakini unachokiona wanalalamikia uwanja wa Azam Complex, wanahamia kwenye uwanja wa KMC, ambapo kwa lugha rahisi sio viwanja vyao. Lakini Simba vivyo hivyo, msimu uliopita walilalamikia uwanja wa Azam Complex, wakaenda Jamhuri Morogoro, wakapendekeza uwanja wa Amani Zanzibar, sasa hivi wako uwanja wa KMC. Kwa dhana rahisi, Engineer Hersi, GSM, Mohamed Dewji Mo, Murtaza Mangungu ni sawa sana viongozi waliokosa dira ya kuivusha vilabu vyao kwenye maendeleo ya kiuchumi na kimiundombinu, kuona viwanja hizi timu zinakuwa na viwanja vyao vya mechi. Kwa sasa Simba wanajinasibu na kiwanja chao cha mazoezi Bunju, Yanga wanajisifu na kiwanja Avic, lakini Avic Town si eneo lao,
Wamekodi.
wamekodi. Hii itaenda mpaka lini?
Si wanalipa kodi?
Hakuna tatizo. Ili kujikomboa kiuchumi kwa vilabu hivi vikubwa viwili, vinashindwa kuja na mpango mkakati wa kiuchumi wa kibiashara, kuwa na viwanja hata vya watu 15,000, 20,000. Sidhani kama maeneo Dar es Salaam yameisha. Simba wana eneo Bunju na wamekuwa wakizungumza msimu huu, wanataka kuona hata baadhi ya mechi zao zinakwenda pale za kirafiki za kawaida, lakini ni lini? Tunazungumza mechi ya 10 kwa sasa kwenye ligi, lakini klabu hizi kubwa zinahama viwanja visivyokuwa vya kwao. Yani bado ni wapangaji, lakini ambao wanataka kumpangia mwenye nyumba muda wa kulala, wanataka kumpangia mwenye nyumba muda wa kuchota maji, wanataka kumpangia mwenye nyumba muda wa kulipa kodi. Kwangu mimi naamini Simba na Yanga wana viongozi wa kisasa, tunasema nitegemea kuona wanaenda kwenye eneo angalau la kwanza kuwa na viwanja kama cha Azam Complex ama kuwa kama kiwanja hichi cha maeneo ya KMC ambako mimi naamini watu 5,000, 6,000 hadi 10,000 Simba na Yanga hawezi kushindwa kama watakuwa na mkakati madhubuti wa kwenda kwenye maeneo hayo. Watu wanasema viwanja vyao vikija vitakuwa havikizi ukubwa wa hivi vilabu, sababu wanahitaji kuwa na viwanja vyenye watu 40,000, 50,000 hadi 60,000 huko. Lakini unaweza mkaanza kwa mkakati wa kwanza wa kuwa na kiwanja hata cha 10,000 tu, 15,000, 20,000. Alafu viongozi baada ya miaka 10, 15, 20, 30, 40, 50 mnaweza mkafika kwenye hilo lengo la miaka la kuwa na viwanja vyenye watu 50,000 hadi 60,000. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye dhana ya kwanza naona siasa tu za Simba na Yanga kwenye uwanja wa KMC, lakini kwenye picha ya pili naona namna ambavyo bado viongozi wetu wa hivi vilabu vikubwa vya Simba na Yanga ni kama hawana mwelekeo sahihi wa kimaono wa kuvipatia viwanja hivi miundombinu rafiki, hususan uwanja Wa mechi. Hivi viwanja vikiwa na viwanja vyao vya mechi, hizi timu zikiwa na viwanja vyao vya mechi, watajikomboa sehemu kubwa sana kwenye eneo la uchumi. Wanaweza kutengeneza pesa nyingi ambayo itawakomboa kwenye maeneo mengi ya kuiendesha klabu zao, na hawa watategemea tena kutegemea tena hadi wahisani ama wafadhili wawekeze hela 100%. Siku wakiwa na viwanja vyao, basi hizi kadhia za kwamba tunaenda kwa mai wetu au karibu geto, hizi terminology ama misamiati ambayo haina afya kwenye mpira wetu zitapotea kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi naamini hiyo ni picha ya kwenye eneo la mpira. Lakini nataka tuongee jambo moja kuhusiana na Yanga na Simba kutumia uwanja wa KMC. Jana nimejaribu kudukua kwenye kanuni za bodi ya ligi za msimu huu wa ligi 24-25. Nimeona kanuni namba 9 inazungumza uwanja, na hii kanuni ambayo imepitia marekebisho pia inaeleza kwamba kwa msimu mmoja club inaweza kuondoa mechi kwenye uwanja wake michezo miwili tu na kupeleka kwenye uwanja mwingine ambao sio wake kwa nyumbani. Na sikushangaa kuona Fountain Gate na nikaona Singida Black Stars wakipeleka mechi Amani, wala sikushangaa kuona Masau Bwire na timu yake wakati ule mara nyingi walikuwa wanakwenda Mwanza kwa Simba na Yanga, mara kadhaa Coastal shapeleka Arusha Simba na Yanga. Maanake kulikuwa kanuni inawaelekeza hivyo. Kwa msimu huu najiuliza maswali, kama kanuni inasema michezo ni miwili tu unaweza kuiondoa kwenye uwanja wako wa asili ambao umeuchagua kuutumia kama uwanja wako nyumbani. Najiuliza Yanga wamepeleka mechi zote zilizobakia za msimu kwenye uwanja wa KMC kutoka pale Chamazi. Wametumia kanuni gani kuama? Swali langu la kwanza. Nimejaribu kuangalia, sijaona kanuni inaruhusu timu kuondoka kwenye mazingira yao. Lakini kanuni ile namba ya 9 inazungumza uwanja imeenda mbali na kusema kwamba timu inaweza kuhama kwenye uwanja wake kutumia uwanja mwingine kama kuna sababu zisizoweza kuzuilika. Mimi najiuliza tena, Yanga wana sababu isiyozuilika iliyowatoa Azam Complex na yenye mashiko kuwaleta KMC.
Amezungumza walikuwa wananyanyaswa,
Sasa manyanyaso gani yanayozungumzwa? Hem, tuweke wazi manyanyaso namna hiyo.
anasema wanazimiwa taa za namna hiyo,
Nataka tuokote sababu moja baada nyingine. Sababu ya kwanza, wanazimiwa taa, taa za kuchezea uwanjani, taa za majukwaa, taa za dressing room, taa za wapi?
taa za uwanjani wakati Dube anataka kufunga.
Sasa hiyo logic kwa timu ambayo inataka kuingia top 10 ya Afrika, timu ambayo ina ndoto kuwa na bingwa wa Afrika, hiyo sio hoja ya kuambia watu na akili zao timamu kwamba tunaondoka uwanja A kwa sababu tunazimiwa taa Prince Dube wakati anataka kufunga goli. Hapo unaelewa hizi ni siasa na propaganda zile zile. Sababu ya pili imezungumzwa hapo kwamba viti ni vidogo. My brother, viti anakalia Yanga peke yake. Si wanakaa na Azam. Kwa nini sasa ndo imekuja baada ya mechi mbili kupoteza hizi? Unaelewa sasa hapa bodi ya ligi labda walipewa sababu hizi hizi unazoniambia wewe hapa, ama walipewa sababu nyingine. Kama ni hizi hizi hazina mashiko ya kutosha kuamini kama klabu daraja la Yanga kutoka Azam Complex na kuja KMC.
Ni wakati wa bodi ya ligi kutupa sababu ambazo Yanga
Hakika mimi nafikiri kama waandishi tutafute mazungumzo na watu wa bodi ya ligi, watu wa TFF kama inawezekana, kamati ile ya mashindano ama kamati ambayo inapitia viwanja iseme ama itoe ufafanuzi kwamba Yanga walipeleka malalamiko hayo, na kama malalamiko ni hayo, bodi ya ligi waseme walishindwa kupata suluhu, ndio maana wakaridhia Yanga aondoe michezo yake yote kuja KMC.
weka wazi,
Lakini kama sio hivyo, unaweza kuona kama Yanga wamefanya mambo ambayo wanaweza kuwa wanajua zaidi.
au labda mbali mbali.
Naam. Yaani iwe sababu ambayo haizuliki, kwa sababu hiyo mbali anacheza Yanga peke yake,
Sasa ndio maana wanachelewa wao,
si Yanga na timu nyingine. Kwa hiyo umbali wa uwanja wa Chamazi ndio sababu nyeti ya kuiondoa taasisi ya Yanga kutoka kuja uwanja wa KMC.
yawezekana
Kama ni hivyo basi kuna shida pahala. Kuna shida pahala aidha kwa mamlaka.
Zanzibar wanaenda.
Yes, kama ni mbali unazungumza na gharama, maana yake Zanzibar ni mbali zaidi na ni gharama zaidi kwa mshabiki wa kawaida kutoka Dar es Salaam kuvuka maji kwenda upande wa pili wa nchi ni gharama na ni mbali zaidi. Kwa kwangu mimi napata mashaka na sababu zilizoiondoa Yanga pale. Sijaona sababu za kimpira sana, lakini nimeona ni sababu za kisimba na Yanga, nimeona ni sababu za nje sana za uwanja, sababu zetu zile za asili ambazo tunasemaga mpira wetu ni wa kivyetu vyetu. Kwangu mimi naamini Yanga wanajua wanachokifanya, bodi ya ligi wanajua wanachokifanya na picha namna hiyo. Lakini Nilipata bahati ya kumsikiliza mtendaji mkuu wa bodi ya ligi akizungumza na chombo kimoja cha habari na akisema kwamba wao leo Jumatatu ndo wanaenda kukaa na kujadili ombi la klabu ya Yanga kuhamia uwanja leo Jumatatu. Ombi walipewa Jumamosi, Jumapili ambako ni weekend, ambako shughuli za bodi ya ligi hakika zipo hazifanyiki, ila wao leo ndo wanakwenda kujadili sababu za Yanga kuomba kuondoa mechi zake katika uwanja wa Chamazi na kuzileta KMC. Sasa unaelewa hapo kitu unachokiona? Kwamba hapa kuna msigano wa kimtazamo na kimawazo. Wakati Yanga wameshatoa taarifa kwa umma kwamba tushahamia uwanja KMC, na leo tayari asubuhi wamekuja kufanya usafi na kufanya matembezi maalum, lakini bodi ya ligi leo ndo wanakaa na leo ndo wanatoa taarifa. Umefikiria vipi kama bodi ya ligi wasiporidhika na zile sababu za Yanga? Yanga wataimeza ile taarifa ya umma kwa umma? Yanga atarudi Azam Complex au Yanga atakaa kibabe KMC Complex? Lakini pia tumemsikia meneja uwanja wa KMC, kwake yeye hana shida kwa Yanga kuwepo pale, amewakaribisha vizuri sana. Lakini tunasubiri pia bodi ya ligi kupitia Almas Kasongo au kupitia watendaji wao wengine waweze kutupa sababu au waweze kutupa taarifa ya kwamba Yanga atatumia uwanja huo na atautumia katika mazingira gani na vipi ambavyo ratiba itakuwa inasetiwa sasa ili kufanana na mazingira ya uwanja ambao ulikuwa unatumiwa na KMC na ulikuwa unatumiwa na klabu ya Simba. Lakini mwisho wa siku tunaweza kuendelea kuona ligi ya Simba na Yanga nje ya uwanja ikiendelea, na huku ushindani umekuwa mkubwa sana baada ya Yanga kupoteza michezo miwili. Simba wamekuwa na wao wakipeleka pressure kwa mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga kuona namna gani ambavyo wanatoka kwenye mstari. Lakini pia Yanga wameonekana wako smart pia namna ya kujibu hizo propaganda ama hizo siasa za Simba na Yanga nje. Unaona namna ambavyo Ally Kamwe anasema tunaenda kwa mai wetu, tuna haja kugonga hodi, tumemiss mai wetu. Kwa hiyo mtu kwenda kwa mai wake hataki kuaga. Kwa hiyo hiyo ni taswira, nimekueleza mambo mengi hapa, namna ambavyo unaona jambo kwenye picha kisiasa na propaganda za Simba na Yanga. Nimekueleza namna ambavyo kwenye bodi ambavyo inakuwa, lakini mwisho nimemaliza kukuambia kwamba tunasubiri kuona namna ambavyo bodi ya ligi watakuja na ripoti yao, kwa sababu wao wanasema kikao ni leo Jumatatu, alafu watatoa taarifa namna ambavyo Yanga anatumia uwanja KMC na mambo mengineyo. Kwa hiyo picha ya jumla nimeona hicho kwenye sakata la klabu ya Yanga kuhamia uwanja KMC hapa Mwenge, Dar es Salaam.